Mtazamaji, Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema, na hiyo ndiyo asili yake. Leo tunakuletea stori kuhusu tamasha la muziki kwa shule za upili, shule za JSS na shule za msingi ukanda wa Pwani. Karibu tuandamane hadi tamati. Kwenye uwanja uliofurika kwa wanafunzi na walimu kutoka pembe zote za ukanda wa Pwani, mbwembwe, jozi na hamasa vilitanda hewani. Tamasha la muziki lililodhaminiwa na Wizara ya Elimu liliwaleta pamoja wanafunzi wa shule za msingi na za sekondari katika mashindano ya muziki, nyimbo na ala.
La darasa la 1136 ja daraja ambalo ni la ala za mziki ambazo zinachezwa kutoka katika jamii ya Wadigo. Ala hizi hutumika wakati wa kujifurahisha na katika sherehe mbalimbali.
Hapa si suala la kushinda tu, bali kuonesha kuwa muziki ni lugha ya pamoja inayounganisha mioyo.
Under class 2040, that is about wildlife. We have already won in the ECD classes. We are also sure that we are going to win this class behind me here. We are going to perform. It's about the power of education. As for us, we are doing this because we are nurturing the talents of these children. As you know, CBC is about nurturing the talents.
Class 2020J, Sunrise Junior School presents The Power of Education by Teacher Musingi. My mama told me, education is the best. With education, you are highly honored and blessed. Education is the power to build the tower. It challenges one to think critically.
Katika kila kona ya jukwaa kulikuwa na chemichemi ya vipaji kutoka kwa wanafunzi waliotawala kinanda, marimba, gitaa hadi waimbaji wa solo waliotia hisia ukumbini. Baadhi ya walioshuhudia tamasha hili walishindwa kuficha mshangao wao.
Education is the only candle you can never blow. It makes ladies and gentlemen glow. My dear comrades, clothe yourself with it. Education is the car of prestige, a prestige that can't be forcefully taken away. It guides through life day by day, lighting the way to see far and beyond. Education empowers to create, innovate, and excel. Without education, one turns to a living hell. For education is like a gold mine that never runs out of gold forever.
It opens doors and broadens our minds to see world in new designs. Education path is steep and long. It requires one to be tough and strong. So embrace the struggles and learn from each fall. Rise again and shine, for success is a call.
Kwa majina ni Gloria Mokera kutoka shule ya Consolata Comprehensive School. Sisi tumetoka katika shule ya Consolata. Sisi tunacheza percussion. Hii percussion inachezwa na wasichana na wavulana. Kama kuna uteo, hizi chuma na zinginezo. Sisi tunafurahia kufika hapa, tumetoka huko Consolata mbali, tumefika hapa na tunafurahia sana. Sisi tumaini letu ni tushinde na turudi na kikombe kikubwa sana.
Kwa majina naitwa Terry Pili. Ninajisikia furaha sana kuwa katika mahali hapa na kushiriki katika mziki. Na chenye napenda nikiwa mkubwa nije niwe mwalimu mwenye nitasaidia wanafunzi kushiriki katika ala za mziki mbalimbali. Asanteni.
Walimu walidai kuwa mashindano kama haya huwasaidia wanafunzi kujiamini na kupata jukwaa la kujieleza nje ya darasa.
Matumaini yangu katika muziki ni kuwa wanafunzi wangu wajikuze katika kujua tamaduni zao, na wanapojumuika na shule nyingi tofauti wanaweza pia kujua tamaduni nyingi zaidi ambazo ziko hapa Kenya. Kwa hivyo nina matumaini ya kuwa ninakuza talanta, na katika kukuza talanta pia wanajielimisha katika maisha ya sanaa pamoja na kielimu ili wawasaidie hata maisha ya mbeleni.
Katika tamasha hizi wanafunzi wanakuwa na uhusiano bora, vile vile wanajifunza mila na tamaduni kutoka kwa kabila mbalimbali na mengineo.
Mimi katika mashindano ama katika hizi tamasha za muziki nimependa sana upande wa kupiga ngoma, kwa sababu mimi ni kitu ambayo nilizaliwa nayo, iko katika moyo wangu, kitu ambayo naipenda sana, na venye walimu wetu wanatusaidia katika kujishughulisha haya mambo, nimependa sana, najisikia huru, najisikia furaha sana kushiriki katika tamasha hizi za muziki.
Kwa walimu wengi, huu ni ushahidi kuwa mfumo wa elimu una nafasi ya kukuza vipaji vya kipekee.
Ni wajue talanta zao, na baada ya kujua talanta zao waweze kuzikuza na kuzitumia vyema.
Walisema kuwa muziki una nafasi kubwa ya kisaikolojia na kijamii katika maisha ya wanafunzi. Muziki si tu burudani, ni njia ya kukuza nidhamu, umakini, ushirikiano na hata maendeleo ya kiakili. Wanafunzi waliohojiwa walifurahia fursa hiyo ya kipekee ya kukutana na wenzao kutoka maeneo tofauti, kuhakikisha kubadilishana ujuzi na kuonyesha walicho nacho.
Nimependa sana upande wa kupiga ngoma kwa sababu mimi ni kitu ambayo nilizaliwa nayo, iko katika moyo wangu, kitu ambayo naipenda sana, na venye walimu wetu wanatusaidia katika kujishughulisha haya mambo, nimependa sana, Najisikia huru, najisikia furaha sana kushiriki katika tamasha hizi za muziki.
Washiriki, waalimu na wazazi kwa pamoja wanatoa wito kwa serikali, sekta binafsi na jamii kwa ujumla kuwekeza zaidi katika vipaji vya vijana.
Ni densi inayochezwa katika hafla nyingi sana, hasa hasa kuhusu mavuno. Nyimbo hizi huchezwa sana sana wakati wa sherehe katika mila zetu za Kijimijikenda, kuanzia Giriama, Digo, Kwale na hata pwani yote.
Tamasha limeisha, lakini vipaji vimeamka. Kutoka Mwatate hadi pwani yote, muziki umezungumza na ujumbe ni mmoja tu: vijana wetu wanaweza. Tunakuomba ulike, share na usubscribe kwa habari zaidi kama hizi. Nami mtazamaji, sina la ziada. Natumai umetizama jinsi wanafunzi walivyo na talanta mbalimbali, na kupigia saruti na kukuomba usubscribe, ushare na ulike video zetu. Kwa heri na Mungu akubariki.